Will be a sign for you on the houses where you are. And when I see the blood, I will pass over you. No destructive plague will touch you when I strike Egypt. Verse 14. This is a day you are to commemorate for the generation to come. You shall celebrate it as a festival to the Lord, a lasting ordinance. Amen. I read.
Kutoka ile sura ya 12, Kutoka sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na makutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwana-kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana-kondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana-kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwana-kondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu, ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana-kondoo. Mwana-kondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja, mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi. Nanyi mtaweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Watakula nyama yake usiku ule ule imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Msiile mbichi wala ya kutokoswa majini, bali imeokwa motoni, kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani. Wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto. Tena mtamla hivi: mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri na katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu, nitakapoipiga nchi ya Misri. Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana, mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Our title today is Christ our Passover Lamb.
Kichwa cha somo letu leo ni Kristo mwanakondoo wa Pasaka.
Christ our Passover Lamb.
Kristo mwanakondoo wa Pasaka.
So this is the origin of Passover
Asili ya hii Pasaka katika Biblia
in the Bible, originated from the book of Exodus,
imetoka kwenye kitabu cha Kutoka.
when God instructed
Mungu alipotoa maelekezo
Aaron and Moses.
Musa pamoja na Haruni,
God instructed Moses and Aaron
Mungu aliwapa maelekezo Musa na Haruni na Wanaisraeli wote
and all Israelites when they were in Egypt.
walipokuwa kule Misri.
So they have to slaughter a lamb
Kwa hiyo walitakiwa kuchinja mwanakondoo au mwanambuzi
or a goat of 1 year,
ambaye alikuwa na mwaka mmoja ili kuweza kupata ile damu wa damu ya yule mwanakondoo
so they can take the blood of that lamb and place it on the door frame of their houses,
na kuweka kwenye miimo ya milango yao,
so that when the Lord will pass over in the house,
ili Bwana atakapopita katika nyumba
will not strike their firstborn male.
hata waua wale wazaliwa wa kwanza.
Hallelujah.
Haleluya.
So this was the instruction from God himself.
Kwa hiyo haya yalikuwa ni maelekezo kutoka kwa Mungu mwenyewe.
This was instruction from God himself.
Haya yalikuwa ni maelekezo kutoka kwa Mungu mwenyewe.
For those who obeyed it,
Kwa wale
for those who obeyed,
ambao walitii
they were spared.
hawakupatwa na yale mabaya.
But for the Egyptians,
Lakini kwa Wamisri,
because they were not aware of it,
kwa sababu walikuwa hawatambui hilo,
Their firstborns,
Wazaliwa wao wote wa kwanza
human being and animal,
wa wanadamu pamoja na wa wanyama walikufa.
they died. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So as we are celebrating or commemorating Easter
Na tunapoikumbuka au kusherehekea Pasaka au Pasaka,
or Passover, so because this one was designated by God himself
kwa sababu hii ilitengenezwa na Mungu mwenyewe
to commemorate
ili kukumbuka
the people of Israel
wana wa Israeli
from the bondage of Egypt.
kutoka kwenye vifungo kule Misri.
They were in bondage in Egypt.
Walikuwa katika kifungo kule Misri.
So God has to take them from there,
Kwa hiyo Mungu ilibidi awatoe kule kutoka kwenye huo utumwa, kuwapa uhuru na kuwarudisha Israeli.
from that bondage, to give them freedom, to take them back to Israel. But the instruction, all of them, they must follow it.
Lakini maelekezo lazima wote wasikilize au watimize.
Whoever go astray
Na yeyote ambaye alienda kinyume nayo aliuawa.
was struck down. Hallelujah.
Haleluya.
So we are remembering this day
Kwa hiyo tunaikumbuka hii siku kama ukombozi, kama uhuru kamili kutoka kwenye utumwa, kutoka kwenye vifungo au utumwa.
as a redemption, as a total freedom from the bondage, from slavery. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So this were instruction as we have read it in this book of Exodus.
Kwa hiyo haya yalikuwa ni maelekezo kama ambavyo tulikuwa tumetoka kusoma hapa kwenye kitabu cha Kutoka.
You can also get it from the book of Deuteronomy chapter 16,
Unaweza pia ukapata habari hii kwenye Kumbukumbu la Torati
verse 1 up to 8, but I will not read it.
ile mstari wa kwanza mpaka wa 8.
You may just write it.
Unaweza kuandika
Deuteronomy 16,
Kumbukumbu la Torati 16
verse 1 up to 8.
mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Hallelujah.
Haleluya.
This was instruction from God himself
Haya yalikuwa ni maelekezo kutoka kwa Mungu mwenyewe kwa Musa pamoja na Haruni na watu wote wa taifa la Israeli kwamba ilitakiwa awe mwanakondoo, alitakiwa awe mwanakondoo,
to Aaron, to Moses, and to all people of Israel, that it was to be a lamb. It was to be a lamb. It was to be a male of first year,
awe ni kondoo wa kiume na ana mwaka mmoja, na sio wa miaka miwili, na sio wa umri wa miezi 6.
not of 2 years, not of 6 months. It was to be a male of first year.
Awe wa kiume lakini mwenye umri wa mwaka mmoja.
Also, it was to be without the blemish.
Lakini pia hakupaswa kuwa na ila.
So this one denoted the purity of the Lord Jesus.
Kwa hiyo huyu ilikuwa inaonyesha ule usafi au utakatifu wa Bwana Yesu.
Jesus himself was pure. He was pure,
Bwana Yesu alikuwa ni mtakatifu bila ila.
without a blemish. So the lamb, you have to take a lamb without blemish,
Kwa hiyo huyu kondoo walitakiwa wachukue mwanakondoo ambaye hana ila, asiye na kasoro yoyote.
without any problem. Hallelujah.
Haleluya.
It was to be set apart 14 days.
Alitakiwa pia atengwe kwa siku 14.
14 days.
Kwa siku 14.
Remember when Jesus entered Jerusalem?
Unakumbuka Bwana Yesu alipoingia Yerusalemu
It was 14 days before the crucifixion.
ilikuwa siku 14 kabla ya kusulubiwa kwake.
Hallelujah. So they have to follow this instruction.
Haleluya. Kwa hiyo anatakiwa kufuata maelekezo haya.
It was to be slain and roasted with fire,
Alitakiwa kuchinjwa na kuchomwa au kuokwa kwenye moto na sio kupikwa kwa namna nyingine yoyote.
and not otherwise. This was instruction.
Haya yalikuwa maelekezo.
Hallelujah.
Haleluya.
To be slain and roasted with fire.
Kuchinjwa na kuokwa kwenye moto.
So this one's portrayed the suffering of the Lord Jesus Christ,
Kwa hiyo maneno haya yanaonyesha picha ya mateso ya Bwana Yesu Kristo, yakionyesha kifo chake pale msalabani.
showing the death on the cross. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. So this is the time of celebrating.
Haleluya. Na huu kwa hiyo ni wakati wa kusherehekea,
And this is the time of commemorating,
ni wakati wa kukumbuka,
remembering that he died on the cross because of our sin.
tukikumbuka kwamba alikufa msalabani kwa sababu ya dhambi zetu,
So he can take us away from bondage of Satan.
ili kuweza kututoa kwenye vifungo vya shetani.
So we have to celebrate.
Kwa hiyo ni wakati wa kusherehekea.
Hallelujah. We see some people, they are celebrating it in a way that
Haleluya. Unaona watu wengine wanashangilia au wanasherehekea kwa namna ambayo kuonyesha huzuni
to show their sadness. Maybe their hearts are down.
kwamba mioyo yao iko chini.
Hallelujah.
Haleluya.
But for we Christians, we have to celebrate because this is the redemption.
Lakini sisi Wakristo lazima tusherehekee kwa sababu huu ni ukombozi.
Hallelujah. It's a total freedom from sin
Haleluya. Ni uhuru kamili kutoka kwenye dhambi,
because Jesus carried away our sin.
kwa sababu Bwana Yesu alibeba dhambi zetu Pale msalabani.
Cross. We were sinners, but decided to take our sin
Tulikuwa ni wenye dhambi, lakini akaamua kuchukua dhambi zetu pale msalabani.
on the cross. Hallelujah.
Haleluya.
So are we happy for that?
Je, tuna furaha kwa ajili ya hilo au bado tuna huzuni?
Or we still feel sad? Are we happy?
Tuna furaha?
We are supposed to be happy.
Tunatakiwa kuwa na furaha.
Hallelujah. We are supposed to be happy for that action.
Haleluya. Tunatakiwa kuwa na furaha kwa kitendo hicho.
Hallelujah.
Haleluya.
What were the consequences of sin now?
Je, kulikuwa kuna madhara gani ya dhambi?
He died because of our sin.
Alikufa kwa ajili ya dhambi zetu.
Hallelujah. He died because of our sin.
Haleluya. Alikufa kwa ajili ya dhambi zetu.
So what were the consequences of sin?
Je, kulikuwa kuna madhara gani ya dhambi?
Hallelujah. Sin separates us from God first.
Dhambi kwanza ilitutenga mbali na Mungu.
Hallelujah. So he has to die on the cross
Haleluya. Kwa hiyo ilibidi afe pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu.
because of our sin. As we see from the book of Exodus,
Kama tulivyoona kwenye kitabu cha Kutoka,
they slaughtered lamb
walimchinja yule mwanakondoo na kumwoka kwenye moto
and roasted it as instructed by God himself.
kama walivyoelekezwa na Mungu mwenyewe.
And in verse 14, I'll repeat reading it.
Na ule mstari wa 14 tutarudia kusoma.
This is a day you are to commemorate for generation to come. You shall celebrate it as a festival to the Lord, a lasting ordinance.
Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana, mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele.
Hallelujah. So this is a lasting ordinance
Haleluya. Kwa hiyo hili ni agano la milele, ni amri ya milele kutoka kizazi hata kizazi.
from generation to generation. You will remember it.
Mtakumbuka.
Hallelujah.
Haleluya.
You make sure that you pass it from one generation to another.
Na hakikisha mnarithisha kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine.
So they were doing the same every year.
Kwa hiyo walikuwa wanafanya hivyo kila mwaka.
They were doing it every year.
Kila mwaka.
Hallelujah.
Haleluya.
So, see, when our title is Christ our Passover Lamb.
Kichwa cha somo letu ni Kristo mwanakondoo wa Pasaka.
Because God saw that
Kwa sababu Mungu aliona kwamba
the lamb cannot rescue this man
mwanakondoo hawezi kumwokoa mwanadamu kutoka kwenye vifungo vya dhambi.
from the bondage of sin, cannot bring ultimate freedom.
Mwanakondoo hawezi kuleta uhuru kamili.
So he decided to send his only son,
Kwa hiyo akaamua kumtuma mwanawe wa pekee pekee
only one. He died on the cross because of our sin.
akafa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because sin was separating us from God.
Kwa sababu dhambi ilikuwa inatutenga mbali na Mungu.
God is holy.
Mungu ni mtakatifu, sisi ni wenye dhambi.
We are sinner. So we cannot meet together. We cannot sit in here together.
Kwa hiyo ilikuwa hatuwezi kukutana na Mungu wetu karibu.
So Jesus has to come to be intermediator.
Kwa hiyo ilibidi Yesu aje ili awe mpatanishi.
Hallelujah.
Haleluya.
He died on the cross because of our sin.
Alikufa msalabani kwa sababu ya dhambi zetu.
Let me read from the book of Isaiah 50, 59.
Tusome kutoka ile Isaya sura ya 56, 59, samahani.
59. The book of Isaiah 59 verse 2.
Isaya sura ya 59 mstari wa 2.
It says, "But your iniquities have separated you and your God, and your sins have hidden his face from you, so that he will not hear."
Inasema, Isaya sura ya 59 mstari wa 2, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia.
That is the number one consequences of sin.
Na hayo ndiyo madhara namba 1 ya dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
Number two, we feel guilty,
Namba 2, tunasikia hatia.
burden too heavy to carry.
Mzigo mzito hatuwezi kubeba.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me read from the book of Psalm 39, 30, 38, verse 4.
Tusome kutoka kwenye kile kitabu cha Zaburi 39.
I'm reading from the Amplified Bible.
Atasoma kutoka kwenye tafsiri ya Amplified.
30, 30, 38, verse 4.
Zaburi ile sura ya 38 mstari wa 4.
The Bible says,
Biblia inasema,
"For my iniquities have gone over my head as a heavy burden. They are too heavy for me."
Hiyo ni madhara ya pili ya dhambi.
We feel guilty,
Unasikia hatia
and the burden is too heavy for us to carry.
na mzigo ni mzito sana, hatuwezi kubeba.
Hallelujah.
Haleluya.
And number three,
Na madhara ya tatu,
sin allows Satan to accuse us.
dhambi inamruhusu shetani kutushtaki.
Sin allows Satan to accuse us before God.
Dhambi inampa shetani nafasi ya kutushtaki mbele za Mungu.
Let us read from the book of Revelation.
Tusome katika kile kitabu cha Ufunuo
Revelation 12,
ile sura ya 12 mstari wa 10.
verse 10. I read,
Atasoma.
I hear a loud voice in heaven saying, "Now the salvation, the power, and the kingdom of our God, and the authority of his Christ has come. For the accuser of our brethren, of our brothers, has been thrown down, who accuses them before our God day and night."
Ufunuo wa Yohana ile sura ya 12 mstari wa 10. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashitakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Hallelujah. So you can see another consequence of sin.
Haleluya. Kwa hiyo unaweza kuona madhara mengine ya dhambi.
Satan is there busy
Shetani yuko bize akikushtaki kila siku, akikushtaki kila leo,
accusing you every day. Accusing you every day. But you know the blood of Jesus
lakini unajua damu ya Yesu
will protect you from all those accusations.
itakulinda, itakulinda dhidi ya hayo mashtaka yote.
Hallelujah.
Haleluya.
And number four,
Na madhara ya nne,
sin leads to death.
dhambi inapelekea kifo.
Sin leads to death.
Dhambi inapelekea kifo.
From the book of Ezekiel 18, verse 4.
Kutoka kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya 18 mstari wa 4.
Ezekiel 18, verse 4.
Ezekieli sura ya 18,
The Bible says,
Biblia inasema,
"Behold, all souls are mine. As the soul of the Father, so all the soul of the Son is mine. The soul who sins, it shall die."
Ezekieli sura ya 18 mstari wa 4, tazama roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya Baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya Mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa.
Hallelujah.
Haleluya.
If you sin, you die.
Unapotenda dhambi utakufa.
The one who sins will die eventually.
Mtenda dhambi atakufa hatimaye.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
But as we are celebrating this Easter,
Lakini
as we are celebrating Easter,
tunaposherehekea Pasaka,
we know the blood of Jesus has power
tunajua kwamba damu ya Yesu ina nguvu kutuweka huru.
to make us free. Hallelujah. And to deliver us from all kind of bondages,
Haleluya. Na kutuokoa kutoka kwenye vifungo vyote,
from all kind of accusation from Satan.
kutoka kwenye kila aina ya mashtaka kutoka kwa shetani.
So we are free.
Kwa hiyo tuko huru,
And this freedom is actually free.
na huu uhuru ni bure.
You are not supposed to pay anything, any amount of money.
Hautalipa chochote, hautakiwi kulipa pesa yoyote.
Hallelujah. It's just to accept Jesus
Haleluya. Ni wewe tu kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
as your Savior and Lord. Hallelujah. So let us see what the blood of Jesus can do for you and me.
Haleluya. Kwa hiyo tutazame damu ya Yesu inaweza ikafanya nini kwa ajili yako na wewe.
What the blood of Jesus can do for you and me.
Nini ambacho damu ya Yesu inaweza kufanya kwa ajili yako?
Hallelujah.
Haleluya.
At the cross, Jesus took away our sin.
Pale msalabani Bwana Yesu alichukua dhambi zetu.
He took away our sin, transgression and iniquities.
Alichukua dhambi zetu, mateso na makosa.
So we are free.
Kwa hiyo tuko huru.
We have seen from the book of Isaiah 53.
Tumeona katika ile Isaya sura ya 53.
Let me read again.
Atasoma tena
The book of Isaiah 53, verse 5 and 6.
Isaya 53 mstari wa 5 na wa 6.
But I'm reading from the book of Amplified Bible.
Atasoma kutoka kwenye tafsiri ya Amplified.
But he was pierced for our transgressions, he was crushed for our iniquities. The punishment that brought our peace was on him, and by his wounds we are healed. All we like sheep have gone astray.
Everyone has turned to his own way, and Yahweh has laid on him the iniquity of us all.
Isaya sura ya 53 mstari wa 4 mpaka wa 6. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So at the cross, he took away our sin,
Kwa hiyo pale msalabani alichukua dhambi zetu zote, makosa yetu na mateso yetu.
our iniquities, our transgressions. Hallelujah. So number two, what the blood of Jesus can do for you and me.
Haleluya. Kwa hiyo kitu cha pili, kuhusiana na nini damu ya Yesu inaweza kufanya kwa ajili yako.
Blood of Jesus took away our pain and suffering.
Damu ya Yesu ilichukua maumivu yetu na mateso yetu.
Took away our pain and suffering.
Damu ya Yesu ilichukua mateso yetu na hukumu, pain and suffering.
Yeah, pain and suffering, yeah.
Maumivu na mateso.
Hallelujah.
Haleluya.
From the same book of Isaiah 53,
Kutoka kwenye kitabu hicho hicho cha Isaya 53 ule mstari wa 4 inasema,
verse 4 says, "Surely he has borne our sickness and carried our suffering. Yet we considered him plagued, struck by God, and afflicted."
Isaya ile 53 mstari wa 4, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa.
Hallelujah.
Haleluya.
So he took away our suffering and pain.
Kwa hiyo alichukua maumivu yetu na mateso yetu.
Hallelujah. There is a physical pain, there is emotion pain.
Haleluya. Kuna maumivu ya kihisia, kuna maumivu ya kimwili.
Some people are going through some challenges.
Kuna watu wanapitia changamoto fulani, wanaumia kihisia,
They are suffering emotionally. Some of them, they even want to commit suicide
wengine mpaka wanataka kujiua kwa sababu hawana tumaini.
because they don't have hope. Hallelujah.
Haleluya.
But for you and me,
Lakini mimi na wewe
who believe on the death at cross,
tunaoamini katika kifo cha Yesu pale msalabani, angalau maumivu yetu na mateso yetu
at least our pain and suffering will not be like those who they don't have hope.
hautakuwa sawa kama wale ambao hawana tumaini.
Hallelujah. Because there is a place you can run to.
Haleluya. Kwa sababu kuna sehemu tunaweza kukimbilia.
Hallelujah. And take all your luggage.
Haleluya. Na kuchukua mizigo yako yote, unachukua mateso yako yote.
And take all your suffering. There's a place you can depend on.
Kuna mahali unaweza ukategemea, ambayo ni msalaba, ambayo ni damu ya Yesu.
That is the cross. That is the blood of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Sometimes people, they fear in business.
Wengine wana hofu kwenye biashara,
Maybe they fear in their job.
pengine wana hofu kwenye kazi zao,
They are going through some challenge.
wanapitia changamoto fulani, wanapitia magumu.
They are going through some difficulties. There's a lot of challenge in our families.
Kuna changamoto nyingi kwenye familia zetu.
But once you know that there is the blood of Jesus,
Lakini unapojua kwamba ni damu ya Yesu,
your pain and suffering,
maumivu na mateso yako,
there's someone to easy
kuna mtu wa kuyapunguza mahali ambaye ni Yesu.
somewhere, and that is Jesus. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. And number three,
Na namba 3,
what the blood of Jesus can do for you and me.
damu ya Yesu inachoweza kufanyia mimi na wewe.
The blood of Jesus. God demonstrates his love for us.
Mungu alionyesha upendo wake kwetu.
Actually, we were sinners.
Sisi ni wenye dhambi, tunatakiwa kufa,
We are supposed to die. But he decided
lakini akaamua
to send his only begotten Son
kumtoa mwana wake pekee
so that he can die on our place.
ili afe kwa badala yetu sisi.
That is showing love.
Huko ni kuonyesha upendo, huko ni kuonyesha huruma.
That is showing mercy. Hallelujah.
Haleluya.
Mercy is getting what you don't deserve.
Huruma ni kupata kile ambacho hustahili.
There is a mercy and grace.
Kuna huruma na kuna neema.
Mercy, you are supposed to be punished,
Huruma unatakiwa kuadhibiwa,
but he punished Jesus on your behalf.
lakini alimwadhibu Bwana Yesu badala yako wewe.
That is mercy.
Hiyo ni huruma.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So if we read from the book of Romans 5:8,
Tukisoma kwenye ile Warumi sura ya 5 mstari wa 8.
Romans 5:8,
Warumi sura ya 5 mstari wa 8.
The Bible says,
Biblia inasema
"But God commends his own love toward us, in that while we were yet sinners, Christ died for us."
Warumi sura ya 5 mstari wa 8, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
So God is demonstrating his love for us
Kwa hiyo Mungu anaonyesha upendo wake kwetu
for the death of Jesus at the cross.
kupitia kifo cha Yesu Kristo pale msalabani.
Because we were supposed to die,
Kwa sababu tulipaswa kufa,
but Jesus died on the cross on behalf of us.
lakini Bwana Yesu akafa pale msalabani badala yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
And number four, what the blood of Jesus can do for you and me,
Namba 4, kuhusiana na kile ambacho damu ya Yesu inaweza kufanya kwa ajili yako na mimi,
we are becoming the righteousness of God.
tunakuwa wenye haki wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Becoming the righteousness of God,
Kuwa mwenye haki wa Mungu
it means that God is accepting you.
inamaanisha Mungu anakukubali.
You are accepted by God
Unakubaliwa na Mungu
only because of the blood of Jesus.
kwa sababu tu ya damu ya Yesu.
Hallelujah. We are all accepted by God
Haleluya. Wote tunakubaliwa na Mungu
only because of the blood of Jesus.
kwa sababu tu ya damu ya Yesu.
Let me read from the book of 2 Corinthians 5.
Tutasoma kwenye ile Wakorintho wa pili sura ya 5.
You may read.
Nitasoma
Verse 21.
mstari ule wa 21. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
Hallelujah.
Haleluya.
So we are accepted. We are accepted by God
Kwa hiyo tunakubaliwa na Mungu kwa sababu ya kifo cha Yesu pale msalabani.
because of that death at the cross. Hallelujah.
Haleluya.
Number 5, we are adopted in the family of God.
Namba 3, tunafanyika kuwa watoto kwenye familia ya Mungu.
Number 5, we are adopted in the family of God.
Tunafanyika kuwa wana kwenye familia ya Mungu.
So we are getting all the privilege.
Kwa hiyo tunapata zile stahiki zote.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us read from the book of Hebrew,
Tusome katika Waebrania
chapter 2, verse 11 to 12.
sura ya 2 mstari wa 11 mpaka 12.
Let me read for both he who sanctifies and those who are sanctified are all from one. For which cause he is not ashamed to call them brothers, saying, I will declare your name to my brothers. Among the congregation, I will sing your praise.
Waebrania sura ya 2 mstari wa 11 mpaka 12. Maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja. Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake, akisema, nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya kanisa nitakuimbia sifa.
Hallelujah. So we are adopted in the family of God.
Haleluya. Kwa hiyo tunafanyika watoto kwenye familia ya Mungu.
Do you get the picture of being adopted in the family of God?
Unapata picha ya kufanyika mtoto kwenye familia ya Mungu.
Because our Lord is Lord, is Lord of Lords, King of Kings.
Kwa sababu Bwana wetu ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
So we are adopted in the family of kings.
Kwa hiyo tunaasiliwa au tunafanyika watoto kwenye familia ya kifalme.
And you know the privilege you are getting there.
Na unajua zile haki au stahiki unazozipata kule.
Assuming that you are adopted in the family of a king
Pata picha umefanyika kuwa mtoto kwenye familia ya kifalme au ya kiraisi, au umefanyika mtoto wa rais.
or a president, there are a number of privilege we will get there.
Kuna haki au stahiki utazipata ukiwa pale.
You get the privilege of good food,
Utapata chakula kizuri, utapata ulinzi
protection, going from one place to another the way you like.
kwa huo ulinzi mahali popote unapoenda.
A lot of privilege.
Utapata haki au stahiki nyingi sana.
So adopted in the family of God
Kwa hiyo kufanyika mtoto katika familia ya Mungu
is more than this earthly privilege.
ni zaidi ya stahiki za kibinadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. So because Jesus called us brothers and sisters.
Haleluya. Kwa sababu Bwana Yesu anatuita ndugu.
Hallelujah.
Amen.
So number 6,
Kwa hiyo namba 6,
we are rescued from dominion of darkness.
tunaokolewa kutoka kwenye mamlaka ya giza.
We are rescued from the dominion of darkness or Satan.
Kutoka kwenye utawala wa giza au shetani.
So let me read again from the book of Colossians to prove that.
Tutasoma kwenye kitabu kile cha Wakolosai kuonyesha
Colossians chapter 1,
Wakolosai ile sura ya kwanza
13.
mstari wa 13.
Who delivered us out of the power of darkness and translated us into the kingdom of the Son of his love.
Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Hallelujah.
Haleluya.
So we are rescued from the dominion of darkness.
Kwa hiyo tunaokolewa kutoka kwenye ufalme wa utawala wa giza.
We are the son and daughter of light.
Sisi ni wana wa nuru.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. If we are the light,
Haleluya. Kama sisi ni nuru,
let us shine to the world.
basi tung'ae huko ulimwenguni.
Let us be salt of the world.
Tuwe chumvi ya ulimwengu.
As long as you know what is inside you,
Ili mradi unajua nini kiko ndani yako,
you know that privilege
unajua ile haki au stahiki
of being a daughter or a son of a king,
ya kuwa mtoto wa mfalme,
I mean prince or princess,
kuwa binti mfalme au mwana mfalme, na zile haki zote, ni vizuri kwako wewe
and all those privilege, it's better for you to go from one place to another,
kwenda mahali popote ukiwaonyesha watu kwamba ukiwa ndani ya Kristo ni kuwa huru.
showing people that to be in Christ is to be free. There's a total freedom.
Kuna uhuru kamili, kuna ukombozi kamili
There's a total deliverance from the bondage or dominion of darkness.
kutoka kwenye utawala wa giza.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. And number 7, what the blood of Jesus can do for you and me.
Na namba 7, kile ambacho damu ya Yesu inaweza kufanya kwa ajili yako na mimi.
The blood of Christ redeemed us from the curse.
Damu ya Yesu inatuokoa kutoka kwenye laana.
The blood of Jesus redeemed us from the curse.
Damu ya Yesu inatuokoa kutoka kwenye laana.
So there's no more curse.
Kwa hiyo hakuna tena laana.
Hallelujah.
Haleluya.
There's no more curse.
Hakuna tena laana.
You know what the witch doctors they are doing?
Unajua nini ambacho waganga wa kienyeji wanafanya?
They are cursing people.
Wanawalaani watu.
They are cursing people.
Wanawalaani watu.
Maybe they are just speaking some words.
Pengine ni wanazungumza tu maneno.
And you know how people fear this.
Na unajua watu wanavyoogopa hivi.
But for us, there is no curse.
Lakini sisi hakuna laana.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you fear curse?
Unaogopa laana?
Do you fear curse?
Unaogopa laana?
You are in Christ.
Uko ndani ya Kristo, wewe uko huru na hizo laana.
You are free from that. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. You have seen this happening here and there.
Haleluya. Nadhani tumeona yakitokea hapa na pale.
Maybe your colleague at your office,
Pengine ni mfanyakazi mwenzako ofisini,
or maybe your business partner or neighbor,
au mshirika wa biashara, au jirani yako, wakienda kwa waganga wa kienyeji,
going to witch doctors. They are taking your picture or your name there.
anachukua picha yako au jina lako limeandikwa pale,
They are telling the witch doctor, I want this man to get a problem or to die.
anamwambia mganga, mimi nataka huyu mtu apate matatizo au afe,
I want this man to fail in his business.
nataka huyu mtu ashindwe kwenye biashara yake, au pengine nataka kuiharibu familia fulani.
Maybe I want to destroy this family. So they take something there.
Kwa hiyo wanaenda na kitu huko, pengine na jina lako au picha yako.
Maybe your name, maybe your picture. Maybe they start speaking
Wanaanza kuzungumza maneno fulani ya ajabu ajabu.
some funny, funny words. Maybe some of you know, maybe you have been there.
Wengine pengine mnayajua haya maneno, mmeshakwenda huko
Maybe many years ago before you come to Christ.
zamani kabla hujaokoka, lakini kwa hiyo wanazungumza maneno fulani,
So they are speaking some words. Maybe they are singing some song,
pengine wanaimba nyimbo fulani
cursing you or cursing someone.
wakikulaani au wakimlaani mtu.
But for those who are in Christ,
Lakini kwa wale walio ndani ya Kristo
they are protected from that.
tunalindwa na hizo laana.
Hallelujah. They are protected from that.
Haleluya. Tunalindwa dhidi ya hizo laana.
So no more curse in whatever way.
Kwa hiyo hakuna laana za kila za aina yoyote ile.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So number 8,
Kwa hiyo namba 8,
blood can clean our heart or can purify our heart.
damu ya Yesu inaweza kutusafisha au kutakasa mioyo yetu.
Hallelujah. You know, our hearts are carrying a lot of things.
Haleluya. Unajua mioyo yetu inabeba vitu vingi, vitu vingi sana.
A lot of things. There are a lot of desperation in this world.
Kuna kutamani vitu vingi hapa duniani.
There's a lot of desperation or suffering.
Au mateso.
So people are carrying a lot of issues in their heart.
Kwa hiyo watu wengi wanabeba mambo mengi mioyoni mwao, wanabeba vitu vingi,
They are carrying a lot of issues. And sometimes we get sickness because of that suffering.
na wakati mwingine tunapata matatizo kwa sababu ya hayo mateso,
Actually, Satan who is taking us to bondage.
na kimsingi ni shetani ndo anatuweka kwenye hivyo vifungo.
But if you know the power of the blood
Lakini ukijua nguvu ya damu,
that make you free.
damu ya Yesu ambayo inakuweka huru.
Hallelujah. So the blood can clean our heart
Haleluya! Kwa hiyo damu ya Yesu inaweza kusafisha mioyo yetu na kututakasa.
and purify us. Oh, let me read it from the John, the first epistle of John, chapter 1, verse 7.
Tutasoma kutoka kwenye Yohana wa kwanza,
The epistle of John.
Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7.
Hallelujah.
Haleluya.
But if you walk in the light as he in the light, we have fellowship with one another, and the blood of Jesus Christ, his Son, cleanses us from all sin.
Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
And number 9, what the blood of Jesus can do for us,
Na namba 9, kile ambacho damu ya Yesu inaweza kufanya kwetu,
we can walk in God's presence
tunaweza kutembea katika uwepo wa Mungu wakati wowote.
anytime. We can walk into God's presence
Tunaweza kuelekea kwenye uwepo wa Mungu wakati wowote.
anytime. Hallelujah.
Haleluya.
If we have that freedom,
Tuna huo uhuru
walking to the presence of God
kutembea katika uwepo wa Mungu wakati wowote, wakati wowote, bila kumtegemea mtu,
anytime, anytime, without depending on someone, without waiting on the Saint Henry
bila kumsubiri Mtakatifu Henry akuombee,
to pray for you, or waiting on Saint Lufurize,
au msubiri Mtakatifu Lufurize au Mtakatifu Petro au Mtakatifu Maria akuombee.
or Saint Peter, or Saint Mary to pray for you. The blood of Jesus
Damu ya Yesu
can enable you to go straight to your Lord,
inakuwezesha kwenda moja kwa moja kwa Bwana wako, kwenda kwenye uwepo wa Mungu wakati wowote unapotaka, wakati wowote.
to walk in God's presence anytime you want, anytime, not in a special day like Sunday,
Sio siku maalum kama Jumapili,
not in a special day, maybe once a year,
sio siku maalum pengine mara moja kwa mwaka
like what the Israel were doing.
kama ambavyo wana wa Israeli walikuwa wanafanya mara moja kwa mwaka.
Once a year, high priest
Kuhani mkuu
will go to the holy, holy places
ataenda patakatifu pa patakatifu ili kutoa sadaka za wana wa Israeli
to sacrifice for the Israeli people so that God will cleanse them from sin.
ili Mungu awasafishe kutoka kwenye dhambi.
But this time around, the blood of Jesus will make you to walk direct to the God's presence.
Lakini wakati huu sasa damu ya Yesu inakufanya kutembea moja kwa moja kwenda kwenye uwepo wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Without waiting for someone
Bila kumsubiri mtu akuombee.
to pray for you. Hallelujah.
Haleluya.
Let us read from the book of Hebrew.
Tusome katika kitabu cha Waebrania,
The book of Hebrew, chapter 6,
Waebrania sura ya 6
verse 19 to 20.
mstari wa 19 mpaka wa 20.
Hebrew chapter 6, verse 19 to 20.
Waebrania sura ya 6 mstari wa 19 mpaka wa 20.
My Bible says,
Biblia yangu inasema,
"This hope we have as an anchor of the soul, a hope both sure and is steadfast and entering into that which is within the veil. Whereas a forerunner Jesus entered for us, having become a high priest forever after the order of Melchizedek."
Waebrania sura ya 6 mstari wa 19 mpaka wa 20, tulionayo kama nanga ya roho yenye salama, yenye
Hallelujah. Let again read from the same book, chapter 10,
Haleluya. Tutasoma kwenye kitabu hicho hicho cha Waebrania sura ile ya 10
verse 19 up to 22.
ule mstari wa 19 mpaka wa 22.
Hebrew chapter 10,
Waebrania sura ya 10
verse 19 to 22.
mstari wa 19 mpaka wa 22.
I'm reading from the Amplified Bible.
Atasoma kutoka kwenye tafsiri ya Amplified.
Having therefore, brothers, boldness to enter into the holy place by the blood of Jesus, by the way which he dedicated for us a new and living way through the veil, that is to say, his flesh, and having a great priest over God's house, let's draw near with a true heart in fullness of faith, having our hearts sprinkled from an evil conscience and having our body washed with pure water.
Waebrania sura ya 10 mstari wa 19 mpaka wa 22. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake, na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyiziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi.
Hallelujah.
Haleluya.
So this verse is talking about you going straight to the presence of God.
Kwa hiyo mstari huu unazungumzia wewe kwenda moja kwa moja mbele za uwepo wa Mungu.
Hallelujah. Without waiting someone,
Haleluya. Bila kumsubiria mtu,
without waiting for a special day,
bila kusubiri siku fulani maalum,
you can do it yourself.
unaweza kufanya wewe mwenyewe.
Hallelujah. You can do it yourself.
Haleluya. Unaweza kufanya wewe mwenyewe.
And lastly,
Na mwisho
we have eternal life.
tunakuwa na uzima wa milele.
There's the assurance of eternal life.
Kuna uhakika wa uzima wa milele,
Assurance of a life after this life.
au uhakika wa maisha baada ya maisha haya.
Hallelujah.
Haleluya.
Or do we fear to go there?
Au tunaogopa kwenda huko?
Because you cannot go there if you are a sinner.
Kwa sababu huwezi kwenda huko kama wewe ni mwenye dhambi.
But if the blood of Jesus has cleansed your sin,
Kwenye hiyo pete nishasonda tete.
Lakini kama damu ya Yesu imekutakasa dhambi zako,
if the blood of Jesus has taken your transgression or iniquities,
Sasa hii ndo naogopa ikiisha ndo tutaenda kuilipa.
ila kama damu ya Yesu imechukua dhambi zako na makosa yako,
Kwa sababu nimekata pale maji pale.
eternal life is yours.
Poa. Pia yenyewe naishasonda tete.
uzima wa milele ni wa kwako.
Hallelujah.
Au nikaendelea kuiacha hivi.
And this eternal life is starting here on earth.
Na uzima wa milele unaanzia hapa duniani.
Then after glorification.
Baada ya hapo kufanyika utukufu.
Hallelujah.
Haleluya.
Glorification is when you are there.
Kufanyika utukufu ni kama ni maana yake ukiwa kule tayari.
That is eternal life.
Huo ni uzima wa milele.
But we are practicing here
Lakini tunafanya mazoezi hapa kwa sababu sisi ni mawakili, mabalozi wa Kristo.
because we are ambassador of Christ. You cannot be ambassador of a Tanzania
Huwezi kuwa balozi wa Tanzania kule Uingereza kama wewe sio Mtanzania.
in UK if you are not a Tanzanian. Hallelujah. You cannot be ambassador of a certain country to another country
Haleluya. Huwezi kuwa balozi wa nchi moja kwenye nchi nyingine
if you are not a citizen of that country you are coming from.
kama wewe si raia wa hiyo nchi ambayo unaiwakilisha.
So you have to be a citizen of Tanzania first
Kwa hiyo lazima uwe raia wa Tanzania kwanza
before you become ambassador somewhere.
kabla haujawa balozi mahali fulani.
Hallelujah.
Haleluya.
So we have eternal life.
Kwa hiyo tunao uzima wa milele.
Though we are living here,
Japo tunaishi hapa, lakini tunao uzima wa milele.
but we have eternal life. Hallelujah.
Haleluya.
Through the blood of Jesus.
Kupitia damu ya Yesu ambayo inatuunganisha, inatupa ile pasi au visa.
That is connecting us. It's giving us that passport or visa. Hallelujah.
Haleluya.
Let us read from the book of John chapter 6.
Tusome kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 6.
The book of John chapter 6,
Yohana ile sura ya 6
verse 53 and 54.
mstari wa 53 na 54.
John 6. Most certainly I tell you, unless you eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, you don't have life in yourself.
He who eats my flesh and drinks my blood has eternal life, and I will raise him up at the last day.
Yohana sura ya 6 mstari wa 53 mpaka 54. Basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So we have seen the history of Passover
Kwa hiyo tumeona historia ya Pasaka, jinsi ambavyo Mungu alitoa maelekezo kwa wana wa Israeli
through Aaron and Moses,
kupitia Haruni na Musa
that they must follow that instruction.
kwamba ni lazima wafuate hayo maelekezo, lazima wafanye,
They must do it, and told them to commemorate each year
na akawaambia kufanya kumbukizi kila mwaka
so that the generation to generation
ili kizazi hadi kizazi wao wanakifanya.
they'll be doing it. But then he saw that
Lakini pia aliona kwamba hiyo haitoshi,
that is not enough and decided to send his only son so that he can die on the cross
na akaamua kumtuma mwanaye wa pekee ili aweze kufa pale msalabani kwa sababu ya dhambi zetu.
because of our sin. We have seen that what the blood of Jesus can do in our life.
Tumeona jinsi ambavyo damu ya Yesu ina kitu gani damu ya Yesu inaweza kufanya kwenye maisha yetu.
This blood is very powerful.
Hii damu ina nguvu sana.
We have seen it in our life.
Tumeiona kwenye maisha yetu.
Hallelujah. We have seen it in our life.
Haleluya. Tumeona kwenye maisha yetu.
So don't take it lightly.
Kwa hiyo usiichukulie kawaida.
When we are commemorating this Easter,
Tunapoikumbuka Pasaka ni bora
it's better you go again through this point,
urudi tena upitie tena hizi pointi tulizozieleza kwa maombi.
prayerful. Hallelujah. So that you can get enlightenment.
Haleluya. Ili uweze kuelewa.
Hallelujah. That the power, the blood of Jesus
Haleluya. Kwamba damu ya Yesu ina nguvu sana.
is very powerful. Hallelujah. Can take away our sin.
Haleluya. Inaweza kuchukua dhambi zetu, inaweza kuchukua mateso yetu,
Can take our transgression. Can protect us from any curse.
inaweza kutulinda dhidi ya laana yoyote ile,
Can protect us from any pain and suffering.
inaweza kutuokoa kutoka kwenye mateso au mateso.
The blood of Jesus enabling to go straight to God
Damu ya Yesu inatuwezesha kwenda moja kwa moja kwa Mungu
without waiting or depending on someone.
bila kusubiri au kumtegemea mtu mwingine.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
You are blessed.
Umebarikiwa.
Amen.
Amen.
Let us pray.
Tuombe.
Our Heavenly Father, we thank you.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru.
We thank you, Holy Spirit, because you spoke to your people.
Tunakushukuru Roho Mtakatifu kwamba Bwana Yesu Kristo,
Our Passover lamb.
mwanakondoo wa Pasaka, tunajua kwamba Bwana, damu yako ina nguvu.
We know that, O Lord, your blood is powerful. Your name, Jesus, is powerful.
Jina lako Bwana Yesu lina nguvu.
Let us depend on it
Tusaidie tulitegemee katika maisha.
in our life.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord for the blood of Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord for the blood of Jesus.
Bwana asifiwe kwa damu ya Yesu.
Jesus, we thank you so much for your blood.
Bwana Yesu, tunashukuru sana kwa ajili ya damu yako.
Can you think about your life
Unaweza kufikiria maisha yako
and think how God is gracious to your life?
na ufikirie namna ambavyo Mungu amekuwa mwenye rehema kwenye maisha yako, ambavyo amekuwa akikuhurumia kwenye maisha yako,
How he is merciful to your life? And he gave his only begotten son. Jesus gave his precious life for you.
na akakupa mwana wake wa pekee. Bwana Yesu akatoa maisha yake ya thamani kwa ajili yako.
It's a wonderful.
Ni kitu kizuri, kinashangaza.
It's amazing. His love is amazing.
Upendo wake unashangaza.
That's why one singer said,
Ndio maana mwimbaji mmoja akasema,
your love is overwhelming.
upendo wako unazidi,
Your love is reckless.
upendo wako hauna.
Who can sing for us that song?
Nani anaweza kutuimbia huo wimbo?
Oh, the overwhelming. Please, Sam, can you sing for us?
Tafadhali sana.
Love of God.
God himself is not reckless, but he bankrupt the heaven for us. Now, when we sing reckless love of God, we mean unexplainable, undescribable love of God. If there is no shadow you won't light up, mountain you won't climb up, you coming after me. There's no wall you won't kick down, lie you won't tear down, you coming after me. There's no shadow you won't light up, mountain you won't climb up, you coming after me. There's no wall you won't kick down, lie you won't tear down, you coming after me. Now we sing, oh. Oh, the overwhelming, never-ending, reckless love of God. Oh, it chases till down, fight till I found, lives in 99. Oh, the overwhelming, never-ending, reckless love of God.
Amen. God bless you so much.
Mungu akubariki.
So that is the power and that is the extent of the love of God, of the power of the crossover, our Passover lamb.
Kwa hiyo
Amen. Amen. Hallelujah. Clap for Jesus for that.
pigie Bwana Yesu makofi.
I'm overwhelmed by his love.
Nimezidiwa na upendo wake.
Amen. Amen. I'm overwhelmed by his love.
Amen.
Who is overwhelmed by Jesus' love?
Nimezidiwa, nani amezidiwa na upendo wake?
It's amazing. Amen.
Inashangaza.
Hallelujah.
Haleluya.
And if you are here,
Na kama uko hapa
you have never experienced this love,
haujawahi kupata upendo huu
and you want to say,
na unataka kusema leo,
today, I want to experience Jesus myself.
nataka nimuone huyo Yesu mimi mwenyewe.
I want Jesus to touch my heart.
Nataka Bwana Yesu aguse moyo wangu.
I want this blood of Jesus
Naitaka hii damu ya Yesu inifanyie kazi.
to work for me. I welcome you.
Ninakukaribisha.
Please, can you take a step of faith
Tafadhali chukua hatua ya imani na njoo mbele,
and come forward? Because Jesus is here.
kwa sababu Yesu yuko hapa.
Yes.
Ndiyo.
And his love is overwhelming.
Na upendo wake unazidi
And he's ready to receive you.
na yuko tayari kukupokea.
So please come.
Kwa tafadhali njoo.
Come receive this unending love.
Njoo upate upendo unaozidi usio na mwisho.
Overwhelming, reckless love. Come receive. It's amazing.
Unashangaza.
It's amazing.
Unashangaza.
Who is coming?
Nani anakuja?
Anyone who is coming, please can you raise your hand?
Yeyote ambaye anakuja, tafadhali nyoosha mkono wako.
Anyone?
Yeyote?
Anyone?
Yeyote?
Amen.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Now,
Na sasa tunakwenda kutoa sadaka zetu.
Usher will lead you, or ushers will lead you.
Wahudumu watawaongoza.
If you need an envelope,
Kama unahitaji bahasha,
please can you raise your hands?
tafadhali nyoosha mkono wako.
And in the envelope, please.
Asante kwa baraka zako.
Thank you for blessing our families.
Asante kwa kubariki familia zetu.
Thank you for blessing our jobs.
Asante kwa kubariki kazi zetu.
Thank you for blessing our businesses.
Asante kwa kubariki biashara zetu.
Father, thank you for blessing our studies.
Baba, tunakushukuru kwa kubariki masomo yetu.
We give you glory, O Father.
Tunakupa utukufu.
Receive this offering as a token of thanksgiving.
Pokea sadaka hii kama shukrani yetu,
We just to show how we love you, Father, because you loved us first.
kuonyesha tu tunakupenda kwa sababu ulitupenda kwanza.
Yes, Lord.
Ndiyo Bwana,
I pray for your people, Father, who have raised their hand and give to you.
ninaombea watu wako Bwana, na nabariki mikono yao iliyokutolea.
I pray, Father, that you bless their businesses, bless their jobs and their families in their going and in their coming.
Ninaomba Baba kwamba ubariki biashara zao, bariki kazi zao na familia zao katika kuingia kwao na kutoka kwao.
I pray that you protect them.
Happy, excited because